Mzaliwa wa Mbeya. Namshukuru Mungu, nilianza kuhudhuria hapa ilikuwa tarehe 1, nilikuja kumuona baba
Tarehe 1 mwezi wa ngapi?
wa 8.
Mwezi wa 8. Ehe.
Nashukuru Mungu amenisaidia kwa sababu mimi nimeishi na mwanaume miaka 3.5 sikuwahi pata mimba.
Miaka 3.5 umeishi na mwanaume hujawahi kupata ujauzito. Ehe.
Nimehangaika sana, nimezunguka sana mahospitalini, nimetupa hela zangu lakini sikufanikiwa.
Mpaka kwa wataalamu waganga, lakini hawakufanikiwa.
Yeah.
Ehe.
Lakini sasa hizi namshukuru Mungu. Nimehudhuria hapa tarehe 1 mwezi wa 8, lakini huwezi amini sasa hizi ni mjamzito.
Pigeni makofi kule, waganga sijawaelewa mimi. Pigeni makofi mengi. Yes!
Nilikuwa nahudhuria tu ibadani. Kila siku nikija unanigusa tumboni naanguka basi, lakini Mungu amenihurumia.
Na kuwekewa mafuta ya kanisani.
Ulikuwa unaniwekea tu mafuta basi. Namshukuru Mungu ameniponya. Sijaamini mpaka mamangu mzazi, yani mpaka amelia, hajaamini mpaka alifunga kwa ajili yangu kumshukuru Mungu. Maana nilikata tamaa. Asante Mungu.
Miaka mingapi ulikaa bila kuchukua mimba?
Miaka 3.5.
3.5 kuelekea 4 bila ujauzito. Kukanyaga tu hapa tayari mwezi mmoja tu.
Hata
Yesu akulindie kiumbe hiki kizaliwe na kiongeze furaha kwenye maisha yako.
Amina baba. Amina.
Atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Anita Ibrahim. Mimi napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii na namtukuza Yesu, yupo mzima mzima. Mimi nimetendewa mambo matatu. Kwanza kabisa nilikuwa na matatizo ya miguu kuwaka moto usiku kucha silali, na ikiacha kuwaka moto ilikuwa inakuwa ya baridi kama mtu alishakufa. Kaja kusikiza kipindi cha redio nikaponya kwenye redio. Na ushuhuda mwingine wa pili
Samahani, umesema umeponea?
nilipona kusikiliza maombi ya redio.
Pigeni makofi wapendwa. Amepona kwa njia ya redio, wanapona wengi. Hawataki kushuhudia huku. Wengi wamepona kupitia mahubiri ya kuadhimisha redio. Sema amen.
Ushuhuda wa pili nilikuwa na shida jicho la kushoto tokea 2013. Nilikuwa halioni kabisa, lakini kupitia mafuta ya madhabahu hii jicho langu limefunguliwa na linaona kabisa.
Amina. Pigeni makofi, amsikii vizuri. Anasema jicho lilikuwa limefungwa, sasa linaona vizuri. Piga makofi mengi. Yes.
Asante. Ushuhuda wangu wa mwisho wa tatu, tokea kumezaliwa nilikuwa sijawahi kunusa au kujua harufu. Pua zangu zilikuwa hazisikii kitu chochote, ila kupitia mahali hapa Yesu kanifungua pua zangu.
Pigeni makofi, piga makofi mengi. Kwa umri huo alionao hajawahi sikia harufu aina yoyote, lakini alipofika hapa ananusa kila kitu. Piga makofi mengi kwa ushindi mkubwa. Kwa Musa kiboko.
Jamani, Yesu ni mwanaume.
Amina baba.
Fikiria toka azaliwa juu ya harufu ya pilau, ya mchuzi, ya kitimoto.
Amen. Amina.
Sasa starehe utapata wapi?
Amina.
Wazomeni wachawi jamani, popote mlipo. Sijakuelewa. Uwe ndo mchawi. Hebu zomea wachawi.
Amina.
Na unapozomea uwe unaangalia na majirani zako. Hebu zomea uchawi. Usimzomee jirani jamani, nasema zomea wachawi. Harufu hamna,
Yaani nilikuwa sisikii kitu cha aina yoyote, na hata nikipika mboga nikiunguza tu.
unaunguza tu.
Yaani nilikuwa sisikii kabisa,
Yaani baada tu ya kukanyaga hapo sasa hivi harufu zote, perfume nini, kila kitu.
saizi nasikia, yaani Yesu mahali hapa.
Jamani, hebu pigeni makofi kwa Bwana, pigeni makofi kwa Bwana, pigeni makofi kwa Bwana.
Amina.
Kwa majina naitwa Akwilina Kilini Kalamashanga.
Akulina Akulini Kalaba Kalabashanga.
Shanga. Mimi nimeanza Mwaka jana mwezi wa 9 Sinza. Lakini baada ya kuendelea kuhudumu nilikuwa nakuja kanisani, saa zingine siji, nakuja siji, nikaacha. Lakini nilikuwa nishaonana na kuhani akaniambia nichukue mafuta, nikatumia mafuta. Mwezi wa 11 ofisini tukaambiwa ndio mwisho wa mkataba. Nikaja nikaendelea, ila nilikuwa naumia, lakini nitafanyaje? Hadi mwezi wa 12 unafika, nikawa nishajua naenda kufanya kitu gani. Nikajiajiri mwenyewe. Mwezi wa kwanza nikaanza biashara. Biashara inaendelea vizuri na imekuwa, na ninatarajia kufungua biashara nyingine. Namshukuru Mungu katika hilo.
Amina. Pigeni makofi wafanya biashara, ongeza makofi. Ameongezeka mwenzenu, na sasa biashara imeongezeka. Yes.
Na pia kitu kingine, mwanangu alikuwa anaumwa kila mwezi lazima twende hospitali. Sasa hivi haumwi na anaendelea vizuri kabisa.
Amina. Ndio.
Pigia Yesu makofi wengi.
Amen.
Na katika kuendelea toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 nimeweza kunyanyua nyumba yangu, maana ilikuwa kwenye msingi, lakini sasa hivi nimenyanyua, nimebakia kufanya finishing.
Pigeni makofi.
Umejenga na nyumba sasa.
Ndiyo.
Hebu pigieni Yesu makofi.
Amina.
Ni jambo gani litamshinda Yesu kwenye maisha yako?
Hakuna.
Ubarikiwe sana dada, na Yesu akufanye uwe mfanyabiashara mkubwa.
Amina.
Ulikuwa unaajiriwa na kunyanyaswa, lakini leo umekuwa boss. Na wewe sasa uajiri wenzako.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Karibu mzee. Umesema unaitwa nani mzee?
Felix Morrison.
Felix Golison Morrison.
Morrison. Morrison.
Karibu sana mzee.
Wiki ya jana ujuzi nilikuwa hapa nikachukua chumvi.
Ndio. Ile ibada ya chumvi ya Israeli.
Bwana nilipa chumvi nikaenda kutumia kwa muda wa siku 3.
Ehe.
Nikaitumia kama jinsi nilivyoambiwa.
Ndio.
Na mimi kwa kipindi kirefu nilikuwa
Ulikuwa unatafuta sana kazi bila kupata.
mimi ni dereva, naendesha magari makubwa, lakini muda mrefu nilikuwa nakosa kwa sababu ya umri.
Ndio.
Naonekana mimi mzee, siwezi kuendesha tena gari.
Ehe.
Lakini baada ya kutumia ile chumvi muda wa siku 3, nilipomaliza tu siku 3, kesho yake mimi nikaitwa kazini,
Ehe.
Ongeza makofi, piga makofi ya ushindi. Hawa baba sene wewe. Ongeza makofi mwenzenu kapata kazi. Piga makofi mengi yenye ushindi. Yes.
Ehe.
nikapewa gari kubwa dump truck na tela lake, nikasafiri.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo kipindi cha wiki ya jana sijaonekana hapa, nilikuwa nimeenda Mwanza, nikarudi salama.
Ndio. Ehe. Ndio.
Na nilipofika nikapewa tena safari nyingine, nikaenda Uganda.
Umeshaenda tena Uganda sasa na kurudi.
Na kurudi.
Ehe.
Lakini bahati mbaya nilipokuwa narudi nimeshamaliza kazi pale Mtukula, nikaona ukungu mkubwa sana,
Eh. Eh. Ehe.
na gari mbele yangu sikuiona, nikagonga nyuma tena ya mwenzangu.
Ehe.
Kwa hiyo nimerudi na gari yangu nimepakia kwenye gari nyingine. Kwa hiyo hapo naona kuna matatizo kidogo.
Ni upinzani mzee, lakini utavuka. Utavuka, umeshashinda.
Amina. Amina baba.
Amina, nashukuru, na ndio maana nimekuja leo hapa.
Eh.
Najua kuna nguvu ambayo ilikuwa inazuia mimi nisipate kazi wakati ule, na sasa nimepata, roho zimewauma.
Eh. Roho zimewauma.
Lakini sasa najua
Kuumia wataumia sana, lakini utashinda mzee.
nitapita tu. Amina.
Amina.
Cha kwanza ni kibali. Uliona ukungu kwenye gari yako au uliona ukungu wa ile ya barabarani, moshi?
Ukungu wa mawingu ya asubuhi alfajiri.
Ulikuwa moshi, kwa hiyo ukawa kama uoni mbele,
Umeshuka barabarani kabisa.
ukawa umefunga kama barabara ile, ukawa
Utamaki nikaona tela ya mwenzangu iko karibu hapa, nikashindwa hata kusimama.
ukashindwa kusimama, ndio ukaingia pale sasa.
Yesu atakusaidia mzee.
Bosi amekasirika.
Eh?
Bosi amekasirika.
Hapana, kazi utapata. Aliyekupa ni Yesu, bado utapata tena.
Amina.
Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Glory Kimaro. Napenda kumshukuru Mungu kupitia sadaka ya ufungulivu. Pale kwenye shida niliandika, Mungu naomba unisaidie nipate division 1 kwenye masomo yangu ya form 6. Kwa sababu nilikuwa naumwa sana, kama paper 2 sikusoma kabisa accountancy na economics. Kuingia kabisa darasani nilikuwa nyumbani naumwa. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie nipate division 1 katika matokeo yangu, na nikipata division 1 nipangiwe chuo kizuri na kozi nzuri. Namshukuru Mungu nimepata division 1.8.
Ongeza, piga makofi. Asiye bado kuna vigelegele. Piga makofi mengi. Ongeza makofi na vigelegele.
Leo alitoa sadaka ya ufungulivu na akamwomba Yesu apate division 1 na Yesu amemsaidia, na anakiri ya kusoma.
Amen.
Na alikuwa anaumwa kila anapofika kwenye mitihani, lakini baada ya kuandika tu kwa imani na Yesu amemtembelea, sasa hivi amekuwa na division 1.
Amina.
Pamoja na kuugua kwake kote na vikwazo vyote, lakini Yesu amempeleka mbele.
Amen.
Mtakuwa vichwa na sio mkia.
Amina.
Mtakuwa juu wala hamtakuwa chini.
Amina.
Mtaongoza wala hamtaongozwa.
Amina.
Popote ulipo na kupa unabii kuanzia sasa, ongoza.
Amina Baba.
Pokea upako wa namba moja.
Amina.
Pokea upako wa namba moja.
Amina.
Pokea upako wa namba moja. Yesu akupe priority first class kwenye kila eneo.
Amina. Amina.
Yesu wala si jina jingine. Tuna jeuri, tunajidai mana.